Hata mimi pia nimefurahi kuwa na wewe.
Naona rafiki yangu anakuja. Amechukua muda mrefu naye.
Labda kuna sehemu alikuwa amepitia.
Oh, vipi? Fresh.
Safi kabisa, habari?
Nzuri.
Sasa ni muda mrefu kidogo tunaonana, mnaonana, lakini hamjai kufahamiana. Huyu anaitwa Omoza. Ni rafiki yangu sana sana sana. Sehemu zote ambazo mimi huwaga nakuwa nakaa, natulia, napoa, mambo yangu mengi yeye ndo anakuwa mtu wa pembeni. Omoza anaitwa Vasta.
Nimefurahi kumfahamu.
Mi pia Omoza.
Na pia nimegundua kuwa kwenye maisha kila kitu kinajitokeza kwa sababu. Nikijaribu kukumbuka siku ambayo tulikutana naye, ilikuwa ni siku ya ugomvi kweli yani. Mpaka unasema huyu kweli kuanzia sasa hivi huyu atakuwa ni adui njiani mpaka sehemu ambapo ukianguka hawezi kukuokota, lakini sasa hivi eti anakuja kwenye familia karibu.
Kila kitu huwaga kinakuja na sababu. Baadaye basi.
Haya, sawa.
Unajua kuna jambo ambalo aliko sawa kama ambavyo nilikueleza awali. Kwa hiyo cha msingi nini? Hebu nipe muda kidogo hapa ili niweze kuweka jambo lako sawa. Ila mimi nitalimaliza. Mimi ni Simba. Huwa nawinda. Kwa hiyo Simba anayewinda anaweza kaa pole pole sana, lakini ndio jinsi ya kufanikisha.
Sasa
Si unajua tena.
mimi nakuamini mpenzi wangu, wala sina shida na wewe, wala sina shaka na wewe.
Yeah. Hamna shida, hamna shida. Lakini sasa kuna swala moja ujue mimi huwa inanishangaza sana. Kila mara tukikutana tunakutania huku tu. Au hujui kama mimi nakuhitaji?
Baby, si unajua lakini kwamba mimi kutokaji wangu pale nyumbani ni mpaka nipange pange mipango ndio nitoke.
Ndio hivyo sasa, fanya mipango ya kupanga. Panga mipango ipangike. Kwa sababu mimi mwenyewe pia wasi unajua. Au kwa sababu unajua mimi kwako nimekwama. Ndio maana unanipiga piga chenga. Sio mimi unanipiga piga chenga wakati mimi nahitaji.
Usiwaze.
Ushanielewa?
Usiwaze baby wangu.
Unajua nini hapo di? Kusema za ukweli mwanangu, Idaya anapendeza kinoma yani. Yaani ana mikato fulani hivi mwanangu amazing yani. Yaani kimcheki utafiki kitoto cha 2000 mwanangu, kumbe ejigo. Ona mwanangu wewe, unasemaje mwanangu?
Nyama mwanangu, mimi siku zote nakwambiaga, yani ile toto nishakuchana kitambo, ile toto la Kiafrika ile. Sema ulikuwa bado hujaelewa, unakuwa mtoto mdogo bado hujaamka, sasa ndo unazinduka sasa hivi mzee. Toto linavuta mtenge wenyewe, mtenge asili Kiafrika mzee. Sema nini mwanangu? Macho yangu yanaona mbali mpaka chini ya bahari mzee, unyama. Bibi umetisha yani.
Asante. Ni kawaida yangu kupendeza. Sema nini? Yaani hapa sijapendeza kabisa yani. Nikisema nipendeze hapa, mnapoteana hapa wote.
Unajua naye najua kujikatia manyama.
Yeah.
Unajua nini? Idaya, kama unavyoona life letu yani. Tunajilimbwasa, tuna enjoy, sisi tuna pesa. Japokuwa siku ile ulitupangilia kwamba eti tutapatana na Kimavi kwenye kazi yetu, yani kwamba tutaisha, kuna giza sijui kuna nini. Oya, sisi mambo yetu ni fresh nini, hakuna giza, ni nuru tele. Sio, unanielewa? Unajilimbwasa, tunakula vitu yani yente yente, tuna wateja wa kutosha. Huyu mwanangu alikuja siku moja kijiweni, siku ile nakupigia simu mwanangu, nakusubiria, nimekuletea zawadi, tunakumbuka siku ile. Kaja kaniambia mwanangu, eti kwenye misheni zetu hizi mwanangu anaona giza, nani ami kamtuma kwamba tuachane na hii michongo. Nikamwambia oya, si hatuwezi kuacha hii michongo kwa sababu gani mwanangu? Si hatuna elimu kama unavyojua mwanangu. Kimission Town mwanangu, sisi hizi ndio maisha yetu ambayo tunaishi nayo. Nikamwambia mwanangu, hakuna kibaya chochote ambacho kitatupata. Au unasemaje mwanangu wangu di?
Mimi naweka mambo sawa next week. Tutakuwa hivyo.
Next week tena?
Jamani, sasa mpaka aondoke yule mtu mle ndani anasafiri tena.
Ah, no, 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 next week mbali sana. Efupisha muda basi. Mbona mimi nazingatia mambo yako kwa sababu na wewe pia unatakiwa kuzingatia mambo yangu.
Basi ndamsaundisha.
Nitajua jinsi ya kuaga afu nakuja kwa.
Sasa hilo ndio lilikuwa jambo la msingi.
Mse.
Yaani wewe huwezi kujua. Yaani huwezi kujua jinsi gani mambo yalivyokaa vibaya.
Kwako mimi sichomoi. Mume wangu.
Ah ah. Hebu endelea. Sikuwa na mpango wa kusema naweza nikakukuta hapa tukutane na wewe hapa. Endelea na mambo yako.
Hamna mume wangu. Ili swali itakuwa gumu sasa, ngoja niulize. Sawa, tuongee.
Ananipa aibu, aibu, aibu. Ananipa ghadhabu, ghadhabu anavyofanya. Subira yake ilikuwa ndogo,
Shemeji, anachokizungumza ni kweli?
Mwana Himaya. Ndio nilimwambia.
Wewe sikia simu. Wewe nikuchane mwanangu. Alafu tunajisahau sana kwamba hizi harakati ambazo tunatembea nazo, michongo inavyoenda sawa. Kumbuka ni wenyewe walitucholea raketi kwamba sisi tutapita hivi na fuo yao wewe. Amini kwamba maneno yake ni kweli babu. Sawa.
Afu mwanangu wewe sikiliza mwanangu. Wewe unaonyesha hata kujaa maji, si ndio? Umeanza kuandafia mwanangu kwa michongo. Oya michongo yetu nataka roho ngumu mwanangu. Sio unakuwa na mwepesi kama karatasi. Oya mwanangu, mikazo mwanzo mwisho. Hakuna kuacha kazi. Ushasoma? Usiniambie kama leo ushaingia wengi mwanangu. Wewe vipi kichao?
Kiza mwanangu, mimi nishakupangilia kuhusu bibi yangu. Marehemu bibi yangu ilikuweje? Sasa alikuwa na harakati kama hizi hapa. Nikamkuza mwanangu.
Oya hizo historia marehemu bibi yako, marehemu bibi yako. Hizo ni historia, achana nazo. Oya tupige michongo. Oya ila sikiliza mwanangu. Sisi mikazo mwanzo mwisho. Sisi hatuwezi kuacha sisteri mwanangu. Au sio? Hatuna mishe nyingine nini? Ndio maisha yetu.
Okay, sawa. Mi nipo hapa ni kuwakumbusha. Mkitaka mnaacha au mnaendelea. Hiyo ni juu yenu.
Hivi sana. Sisi tunaaminia yani. Au vipi? Barida.
ni safari ngumu. Sodoma, Sodoma.
Nishasema niache, mimi najua kutembea mwenyewe. Nafika nyumbani. Kwani siku zote unanifikishaga wewe? Wewe unakuwa una shobo shobo. Unanifikishaga wewe nyumbani nakujua nafika mimi mwenyewe.
Ndio basi.
Ah, usinichanganye mimi, usinichanganye. Mimi nyumbani nakujua nafika mimi mwenyewe. Mara ngapi nimekwambia kwamba uniache?
Kaka. Jamani, yani njia nzima makelele tu.
Ah,
Sijui upoje.
niache.
Subiri sasa kaka, kuna kitu nataka nikuulize. Hivi kaka, wewe una mpenzi kweli? Una mwanamke wewe? Mbona sijai kuona hata mtaani ukisimama na mwanamke kaka? Eh? Hadi mimi naanza kuhisia wewe vibaya sasa. Eh? Mimi nataka wakina anti waniite mimi anti nimuone wifi yangu, lakini wewe kutwa mapombe mapombe na wewe. Sijui upoje.
Kwanza ndugu wangu, kitu gani chenye kinafanya wewe uniulize swali kama hilo?
Nataka uwe na mwanamke na mimi nipate wifi.
Okay, sawa. Mimi kwenye mapenzi mdogo wangu nishawaingia. Nishawahi ingia mimi, akili yangu, moyo wangu, kichwa changu, miguu yangu, vidole vyangu, hadi viatu niliingia kwa mwanamke huyu mmoja. Yaani nilimpenda, nikampenda, nikamthamini, nikampa kila kitu.
Sasa kama wewe mwanamke wako unaye, mbona hatujai muona hata nyumbani? Au tu kusimama, yani mwanamke yoyote ukasimama naye kupiga naye story sijawahi.
Yaani ndiyo mzigo niliupata, lakini mzigo wenyewe ulikuwa na heka heka balaa. Hata sielewi shoga yangu, sijui nini kilikuwa kinazuia. Subiri shoga yangu nakupigia.
Unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na rafiki yangu.
Rafiki yako hana jina?
Anaitwa Sofia.
Ah, okay fine. Nadhani nimeshakugusa tayari.
Na unajua kabisa mimi nikikugusa nini ambacho kinafuata na nini ambacho kinatakiwa kitokee.
Na unajua kabisa kwamba ukishanigusa mimi nasisimka. Ndio nishasisimka. Sawa, ndio ushaniweza. Nitafanyaje sasa?
Mimi nishakwambia sio kama nimekuweza, bali nimekupatia. Unajua kuna kuweza na kupatia. Mimi nimepatia.
Nitaka nisahau ndugu yangu. Mwanzo si nimefumania.
Na nani?
Kuna mwingine zaidi ya kakako? Yaani hapa hata sielewi. Maana mpaka sasa sijaonana naye. Sielewi. Yaani kinini kitakachoendelea ndugu yangu mpaka dakika hii.
Umefumaniwa wapi? Wapi ulipofumaniwa?
Ndugu yangu njiani. Mwenyewe nipo najibebisha pale najimaliza. Kwani asitokee bwana mkubwa? Namuita hivi kaniambia stop. Sijakujia hayo. We! Nitetemeka. Yaani mpaka sasa hata sielewi wenzangu inaendeleaje huko.
Ila shida yako Sara ni mara nyingi sana mimi na wewe tumeshazungumza kuhusiana na yule jamaa. Yaani kila siku nakwambiaga, yani kitu chochote kile unachokifanya lazima uwe makini. Usifanye movement yoyote ambayo inaweza kutengeneza athari kwenye moyo wa mtu akaanza kutengeneza mashaka. Siku zote mashaka yanasababisha kitu kinachoitwa uchunguzi. Na uchunguzi siku zote unafichua siri ambazo zimefichwa. Sasa wewe umeshaanza kumtengenezea mashaka sasa kaka. Akiligundua hilo atafanya uchunguzi, na akifanya uchunguzi anaweza kugundua na lingine na lingine na lingine.
Sikiliza mdogo wangu. Sikiliza. Yule mwanamke mimi alinitenda. Yule mwanamke aliniona mimi sio wa thamani. Yule mwanamke alinifanya mimi niboeke. Na hizi ndo chanzo kabisa cha mimi kunywa hizi pombe. Sio ni yule mwanamke, lakini mimi namchukia sana.
Kwa hiyo una mchumba hadi saizi?
Kizungumzia saizi na mchumba naye, na mtoto mzuri, mtoto kurwa, mtoto maji yake kama aogi. Mama mtoto mzuri, mwindi kama wa kuchoma, na mtoto mtamu kaa bia, weupe wake misuli ya ndizi. Ndizi si unaiona ndizi? Ndio weupe wake misuli ile. Mweupe mzuri, mrembo.
Mimi naona wewe kaka umechoka tu kuongea na mimi. Mwanamke mweupe kaa ndizi. Misili ya nini sijui. Ah!
Nichokwambia ni kweli, ni mzuri na nampenda.
No, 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 twende twende nyumbani.
Hai, mdogo wangu. Sikiliza sasa mdogo wangu, mimi nakwambia ni mzuri nampenda. Sasa kitu gani chenye uelewe mdogo wangu? Ah, mimi ngoja tu niondoke kwa sababu.
Yaani mimi nikajua namwambia mtu ambaye anajua issue nzima akanipa ushauri, kumbe ninayemwambia naye vipi ananigandamiza. Mimi si nikajua ndo mtendezi nani, yani ndio mtu wa kunisimamia na kunitetea. Maana kila kitu nakijua. Ningekuwa nimekufisha wewe hapo sawa.
Sikia nakwambia wewe. Sio kama mimi sitaki kushauri wala sio kama sitaki kukupa nasaha, ila mimi nakwambia tu unapofanya movement zako kuwa makini. Ndio maana hata mimi mwenyewe niko makini. Hakuna kitu chochote ambacho mimi nakifanya nje ya ratiba. Sasa wewe umetakiwa ujue namna ya kuhandle hivi vitu. Usivifanye tu kurupu kurupu, tutakuja kudhalilika.
Yaani hata sielewi. Lakini bwana wewe nitetee bwana wewe.
Ushaelewa tayari, si niko hapa.
Hata akija anambia hamna shemeji, shemeji yangu ni mtulivu, shemeji yangu ana basi wewe alikuwa ni mtu tu anapita pita. Si unajua?
Kwenye utulivu huwezi kuniamini. Sana najua kabisa wewe sio mtulivu.
Bwana atakuamini. Maana wewe ujue kila kitu anakuamini.
Sio kila kitu.
Anakuamini na kuambia anajua mdogo wake mwenyewe ndo anamlindia mke wake, kumbe mdogo wake ndo anamlia mkewe.
Wewe koma wewe. Kwa hiyo kumbe uko na mimi hapo unajiona ni mke wa mtu mwingine, si ndio?
Jamani, si shemeji yako.
Ah, ni sawa.
Ndio shansisimua tunafanya.
Ana tabia za ajabu, familia kudharaulisha, kunikosea adabu, mawimbi inapopita, ananipa aibu, aibu, aibu.
Fanya subira yake ilikuwa ndogo, usubiri tutapata. Elimu yake kaweka gogo, hataki tena kuendelea. Adhabu yake so kidogo, ananipa mawazo msongo. Hii hali ya maisha, tafadhali jalalija. Siwezi fosi riziki mafungu mawili, kupata na kukosa. Ewe Mola, onyesha njia kwangu ili nisichekwe tena.